Leo nataka nizungumzie ishu ya mtazamo chanya katika mahusiano. Mtazamo chanya ni muhimu sana kwenye uhai wa mahusiano yenu. Lakini leo nataka nikuwekee speed governor kidogo. Usiwe na mtazamo chanya kwenye hamna. Namaanisha katika 100% moyoni mwako, tenga basi angalau 10% za kupokea jambo baya, ili kwa sababu zipo 90 zitaweza kusolve ile changamoto itakayokuja, na utakuwa positive na utasonga mbele. Nasema hivi kwa sababu kuna ile tabia ya mtu unakuwa kwenye mahusiano alafu unajisemea moyoni au unasema na marafiki zako kwamba mpenzi wangu mimi hawezi kufanya jambo fulani, hawezi kunisaliti, haiwezekani. Kwani mpenzi wako ni nani jamani? Malaika wenyewe tu wengi tu waliasi wakaungana na shetani wakaachana na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo hata ule usemi kwamba malaika ndio wakamilifu nao sio sawa. Nataka ufahamu jambo moja kwamba mtu yoyote yule anaweza kufanya lolote. Unayemwona mwaminifu anaweza kuanguka katika usaliti. Ukijua tu hili itakusaidia, utakuwa mwepesi pia wa kusamehe na kuimarisha mahusiano yenu. Yep. Kama wewe unaweza kukosea na mwenzio anaweza kukosea hilo hilo. Mtatofautiana tu, wewe umekosea katika hili, mwenzio atakosea katika hilo. Kwa hiyo niseme jambo moja kwamba inawezekana mwenzio akakosea eneo baya, lakini makosa ni makosa tu. Ili mahusiano yenu yaendelee mbele, usitegemee kwamba unaishi na mtu mkamilifu sana 100%. Hapana. Tupo kwa ajili ya kukamilishana, kubebeana madhaifu. Au sio bwana? Unamkamilisha mwenzio. Kwa hiyo kama wewe ndio kwanza unaingia kwenye mahusiano, ndio mgeni katika ulimwengu wa mapenzi, jiandae kukutana na makosa ambayo yatakukera, yatakuudhi. Ukiwa mtu wa kuachana kila siku hautafika popote. Uwe ni mtu mvumilivu, uwe tayari kusamehe. Expect kwamba huyu mtu anaweza kunikosea, anaweza kunifanyia jambo baya, na ujiandae kumsamehe. Labda pale ifitokee point ambayo you can do nothing more. Hapo sasa unaweza ukawa tayari unasema ngoja niende, kwa sababu hakuna juhudi mwenzangu anaonyesha za kutaka kutengeneza. Kwa hiyo inawezekana Valentine hii mwenzio anahuzunika na kuomba msamaha, alikukosea, alivunja kiapo chenu, haina maana hakupendi. Mpe nafasi nyingine. Kama anamaanisha kweli msamaha wake, hebu mpe nafasi nyingine. Sizungumzii yule aliyekuacha kitambo alafu akawa na watu wengine, mambo yamemshinda huko ndio anarudi. No, nazungumza na yule ambaye kiukweli mliachana, inawezekana this Valentine au muda mchache uliopita, lakini bado hajapata nafasi hata ya kuwa na mtu mwingine. Bado anakutazamia wewe, bado anakuamini wewe, bado anakupenda wewe. Amekuwa akikulilia mara kwa mara, anatumia marafiki zake, anakupigia japo unamblock na nini, anakutumia message, please, hebu ponya moyo wake basi. Leo nataka niwe wakili wake, simjui mpenzi wako, lakini hebu kumbuka mazuri yake. Ponya moyo wake na wewe ponya moyo wako. Mbona na wewe unaumia? Mbona na wewe unampenda? Kama na wewe bado unampenda, huna mtu na unaona maisha bila yeye hayaendi, na unajua he's a good man, she's a good woman. Ni vile tu limetokea la kutokea, jini mkatakamba kapita, lakini there is a chance to forgive them. Hebu mpe nafasi ya kumsamehe. Unajua msamaha ni kiungo muhimu sana katika mapenzi. Hakuna mapenzi ambayo hayana kashikashi, hayana makosa. Kwa hiyo usiwape nafasi wapambe wafurahie eti kufeli kwenu. No, hebu come back to him, come back to her, mrudie, mpe msamaha wako. Mtext tu hapa ninavyoongea, mwambie baby, you know what, I forgive you. You know what, I love you. Come back, let's get on with our relationship. And this will be the very wonderful day. Itakuwa siku nzuri sana. Rudianeni bwana, pendaneni, msiwape nafasi wa fitini. Mimi ninasimama tu kama wakili kwa sababu napenda kuona mahusiano yanaenda vizuri, yanafurahiwa, watu wanaenjoy, wanamtukuza Mungu katika kile ambacho Bwana amewapa. Basi sina la ziada, niseme tu alamsiki.